Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV na Simamia.com. Kipindi hewani ni kipindi cha vijana na ujasiriamali, na leo lea wajasiriamali katika mji wa halmashauri ya wilaya Ngara kuweza kuzungumza nao kile ambacho wanakifanya. Langu jina ni Vedastus Gunda, nipo na Nuru Daniel, na hapa tunaye mama hapa anajitambulisha. Mama, habari za saizi?
Habari ya saizi salama.
Mama, wewe ni unaitwa nani kwanza?
Naitwa Elizabeth Dawson aka Mama David.
Mama Devi, wewe ni mjasiriamali unayeuza bidhaa ndogo ndogo kama ambavyo mtazamaji wa Simamia TV anatazama kwa hivi sasa. Biashara zenu mnazifanyaje katika maeneo yenu haya hapa?
Biashara zetu tunazifanya kama jinsi unavyoona hapa. Mara nyingi tunapenda tunanunua bidhaa kutoka kwa wakulima na sisi ndio tunakuja tunapanga hivi.
Na biashara yako tangu uanze una muda gani katika eneo hili?
Toka nianze hapa na miaka 3.
Mafanikio yakoje?
Mafanikio ni madogo sana, sio kihivyo, ili mradi tunakula na kunywa, nashukuru Mungu. Changamoto zilizopo ni kwa mfano kama sisi, kama mimi hapa nauza biashara kuoza, sina sehemu nzuri ya kutunza vitu vyangu kama friji nini, vitu kama hivi hapo, na wachache na wateja sio wengi kama hivyo kama zamani. Kwa hiyo hizo hapo ndio changamoto tunazokumbana nazo.
Kwa wanunuzi mnawapata kwa kiasi gani? Kwako wewe ambaye uko hapa ambaye una kijiwe chako lakini utembezi tembezi.
Wateja tunaowapata ni wateja wa maeneo haya wanaotuzunguka, mara chache sana wapitaji.
Neno lako kwa serikali ya halmashauri ya wilaya Ngara kwa maana ya mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi, kwenu nyinyi wakina mama ambao mnafanya shughuli kama hizi hapa, kama kuna lolote?
Kwa kweli ushuru vile vinini vile vitambulisho vya ujasiriamali wavitoe, kwa sababu si mitaji yetu ni midogo sana. Kwa hiyo mtu ukisema kwamba utoe nani utoe hela ya mlinzi, matumizi yako mwenyewe na vitu vinaoza, kwa kweli faida yetu si ni ndogo sana kwa kweli.
Kwa mfano wewe ambaye una kibanda hapa unatozwa kiasi gani kwa siku au kwa wiki?
Tuna jasiriamali, kile kitambulisho cha ujasiriamali ndio tunacho 20,000 kwa mwaka.
Basi nikutakie kazi njema.
Asante sana.
Naam, huyo ni mjasiriamali katika eneo hili la Ngara na eneo maarufu kwa jina la Junction. Yeye anafanya kazi yake kama ambavyo unatazama kwa hivi sasa, anauza vitu vidogo. Kuna matunda, kuna nyanya, karoti. Kwa hiyo umesikia neno lake kwa uongozi wa halmashauri, swala la kodi na swala la vitambulisho vimezungumzwa hapo. Langu jina ni Vedastus Gunda, bado tunaendelea. Mtazamaji wa Simamia TV, tunaendelea na kipindi chetu cha vijana na ujasiriamali, na hivi sasa tunaye kijana hapa. Huyu si mwingine bali ni Mfaume. Bana, mambo vipi?
Bwana poa.
Mfaume, hapa panaitwaje hapa?
Hapa maarufu ni Junction, lakini kwa kazi nilionayo mimi inabidi tupaite Mfaume Chips Point.
Mfaume Chips Point, kama ambavyo tunatazama hivi sasa kupitia Simamia TV, tunaona unatengeneza vitu kama nyama choma hivi, kwa maana mishikaki, lakini chips. Biashara yako inaendaje hapa?
Vizuri kabisa. Iko poa kabisa. Yeah.
Wateja wako unaowapata ni wa aina gani katika mazingira haya?
Aina zote siwezi kubagua, kama ni mtoto mkubwa, wote wanakuja, wote wanapatikana. Yeah.
Inaonekana kama vile kibanda hicho umekiweka pamoja ikiwa pamoja na sambamba na mlango wa halmashauri. Huenda ulilenga tu wafanyakazi ofisini hapa.
Sikuwa na maana ya kulenga wafanyakazi peke yake, lakini niliona kwa sababu ndio mlango unakotokea na wanatafuta huduma kama hii na hapa haikuwepo. Kwa mimi nikacheza na mlango huu hapa, sio nikijua watu wengi watakuja kutafuta huduma hapa.
Ni kipi ambacho wateja wako wanakifurahia hasa wanapofika katika eneo hili hapa?
Kiukweli huduma yangu naifurahia kwa sababu ni nzuri. Kitu cha kwanza, chips ya kwangu ni tofauti na ya vijana wengine wanaotengeneza wilaya hii. Kiukweli iko tofauti. Sijisifii mimi, lakini wateja wangu wananisifia kwa hilo. Kwa hiyo hicho kinanifanya najiona niko vizuri zaidi. Ya, uboreshaji unaendelea. Nilianza na mishikaki ya 500 500, kisa sasa nauza mishikaki shilingi 1000. Kama unavyoona mwenyewe mshikaki uko vizuri na mtu anakula anaridhika nao. Ya. Kwa hiyo vitu kama hivyo, kuna vitu mbalimbali nawawekea kwenye chips unako, yani kwenye huduma unako nataka yoyote ile. Kuna vitu mbalimbali tunaweka. Mshikaki wangu nauza shilingi 1000, lakini hauji kama mshikaki hivyo hivyo. Nitakuwekea chips kidogo, nitakuwekea kachumbari, nitakuwekea mayonnaise, nitakuwekea labda chachandu hivyo.
Na unatengeneza chips peke yake au kuna vitu vingine ambavyo unadili navyo?
Yeah. Vipo kama hapa kuna ndizi za kuchoma, ndizi za kukaanga, labda tuseme kama mishikaki. Pembeni hapo kuna juisi ya miwa, unaona kuna mashine pale vijana wanaendelea nayo. Yeah. Kwa hiyo ukitaka chips, ukitaka na juisi inapatikana hapa. Ila ni juisi ya miwa tu. Yeah.
Neno Gani ambalo unalipeleka kwa uongozi wa halmashauri ya wilaya Ngara, hususan kwa mkurugenzi wa halmashauri pamoja na mkuu wa wilaya?
Kwa upande wa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya siwezi kumwambia kwamba labda awawezeshe vijana au fanya nini, kwa sababu sijui kama hajawahi kuwawezesha. Mimi kama mimi Aisha nipa njia kwanza nifanye kitu fulani ili aweze kuniwezesha. Kwa hapo nipo kwenye process za kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ni mtu mbaya au nini, hapana, ni mzuri zaidi. Upande wa mkuu wa wilaya na yeye ni mwema zaidi, anachokifanya ni kizuri, the way anatuwezea, anatuambia tufanye mambo ya usafi. Sehemu yoyote tukifanya usafi, biashara haiwezi kuharibika. Kwa hilo mkuu wa wilaya nampongeza, anafanya kazi nzuri. Ya, na unavyoona tuko vizuri. Ya.
Nikushukuru sana.
Basi asante sana, karibu tena.
Asante sana. Bana, huyu alikuwa ni Mfaume, mfanyabiashara ama mjasiriamali ambaye amejiajiri katika mazingira haya ya Junction, unaweza kusema hivyo, na umesikia akijaribu kuongelea mafanikio ambayo ameyapata akiwa hapa, lakini pia nini matarajio yake. Wito amepeleka kwa uongozi wa halmashauri ya wilaya Ngara, hususan kwa mkurugenzi, lakini pia kwa vijana ambao bado hawajajiajiri mpaka hivi sasa. Anakwambia yeye watu wanapenda huduma yake kutokana na namna ambavyo anahudumia. Langu jina ni Vedastus Gunda. Kipindi hewani kilikuwa ni kipindi cha vijana na ujasiriamali. Nipo na Nuru Daniel. Asante sana, naendelea kutufuatilia kupitia Simamia TV na simamia.com.